Hasira zake. Kwa hiyo kwa jina hili la Rahmani ndo wanajivuna duniani wenye kujivuna, wanadhulumu watu dhuluma za hali ya juu, na wenye kudhulumiwa hawaishi kuomba, wanalalamika kwa Mola wao. Wengine waumini na imani yao njema, lakini mwenyewe kajiwekea mkataba, anamuona dhalimu na anaendeleza dhulma yake, na anamuona anayedhulumiwa analalamikia shida zake, lakini kwa mujibu wa utaratibu aliojiwekea na kadari aliyoipanga katika mambo ya kheri na ya shari, ndo maana mnayaona mambo yanaenda yanavyoenda. Kafiri yupo, ana haki zake na lazima amtimizie. Kama kamwandikia aishi miaka 100, hawezi kumkatishia njiani umri wake kwa sababu ya makosa yake, na bado rehema yake iko pale pale, na yeye anaagizia, mfikishieni ujumbe wangu, mwambieni habari zangu, muonyeni na ghadhabu zangu mapema. Muda wote wa miaka 100 ataendelea kubaki kafiri, ujumbe utamfikia na ataonyesha reaction. Piga, ua, kamata, weka ndani. Anajivunia jina moja la Rahmani, kwamba hivi sasa Mungu ana rehema sana na viumbe wake. Na huyu anayefanya fujo kupita kiasi, dhulma ikakithiri kila upande, watu wakalalamika, bado Allah anasema kama atakubali kwa kipindi hichi nilichompa kupatana na mimi, sina matatizo, nitamsamehe. Kajiandikia hivyo, anna rahmati taghlibu ghadabi, rehema zangu nimejalia ziwe zinashinda hasira zangu. Lakini ole wake mtu kwenye hichi kipindi cha kujidai, akitumie vibaya chote mpaka anakufa hajapatana na huyu bwana mkubwa, huko tena rehema hii kwa jina la Rahmani inaishia muda wake. Lili la Rahmani wanasema wenye kutafsiri, hulitafsiri mara nyingi, wanapotafsiri neno Rahmani wanasema Mola mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, Mola mwenye rehema kubwa kubwa. Wanaita hivyo kwa sababu kwa jina hili ndo wanajivuna wenye kujivuna mpaka makafiri wote wanatumia rehema zake kwa sasa. Allah hapa duniani hana haraka, hana jadhba, mpaka wao wanaendelea kuishi, ndo kwanza vitumbo vinashuka, wanang'ara mpaka wanajisifu, ndiye mnaniona nang'ara eh? Basi hivi ndo ninavyoishi mimi, sio mchezo. Mimi pesa nazo bwana, mimi nimesoma bwana, huku wanakufuru. Kapewa mali, kapewa elimu, kapewa cheo, halafu bado haabudu. Bosi wake hamtambui anayemfadhili. Yote hayo ukimuuliza anasema innama utituhu ala ilmin indi, yote nimefanya haya, nimeweza haya kwa elimu yangu bwana. Yako umeipata wapi na umekuja hapa hujui kitu? Lakini bado kwa jina la Rahmani anaendelea kunufaika huyu mtu mpaka muda wake wa kuondoka hapa kwenye chumba cha mtihani umalizike. Jina hili kwake yeye litakuwa halifanyi kazi tena, hapati rehema yoyote ya Mungu mtu baada ya kufa kafiri. Kufa hajakubali kusalim amri, kuyafuata yale maagizo ya Rahmani. Kwa hiyo atakula, atakunywa, atapata mali, atafanya mambo yote kwenye maisha yake ya dunia mpaka siku zake za kukaa duniani zimalizike. Hivi ndo linavyofanya kazi jina Rahmani, na ndivyo wanavyolitafsiri wanawachuoni, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, kwa sababu kubwa zina apply kote kwa wanaomtambua na wasiomtambua, wanaofanya vyema kazi zao na wanaoharibu, wanaomjali na wasiomjali, walioamini na waliokufuru, bado wanakula fadhila za Rahmani duniani. Kwa hiyo kwa rehema zake wote tunajivuna hapa juu ya uso wa ardhi, wenye kufanya ibada nyingi, wenye kufanya ibada kidogo na wasiofanya kabisa, tunakula fadhila za mwenye ulimwengu huu.